I'm a little bit surprised. I'm happy because he's they calling master, because maybe they think the fans thinking I'm a good coach. No, I don't know. But it's not about what the people calling you. It's about what you can show to the fans.
Thank you, Master Gamondi. And now the ball is on your feet. The media is waiting to hear from your side. Welcome.
Mambo, good morning, everybody. I don't know, is I waiting the question?
But you just give them a brief explanation of how have you prepared your team ahead of this clash.
Okay. We are very happy to play this big derby. Personally, I'm very pleased to be part of this derby. We prepare very well. We work a good week to do what you need to do to work and what we need to do for to win the game tomorrow. I'm happy with the job they give the players this week. I'm fully confident and trust in this group of players, and I'm very positive tomorrow we can make a very good game. Will be a nice derby, and all the nation can enjoy the football of the, no doubt, the best two teams here in Tanzania.
Thank you, Coach. And I'm going to accept 5 questions, technical, concerning the game.
Coach, good morning.
Morning.
You played your first derby in a knockout tournament. Tomorrow you are going to play a league game. Can we expect a different test in tomorrow's game?
Yeah, for sure. Tomorrow will be different, totally different what we play before and in the cup game, because it's another stadium, another pitch, another condition. This one the second game in the season for both teams. Now we play enough game to play in the way like we want to play, and I think will be much, much better game tomorrow than the last derby, and I expect that for sure.
Thank you. The second question. Karibu.
Coach, my name is Sabaha from Wasafi Media. You never win against Simba.
Sorry?
You have never win.
I play one game and you told me I never win. You made me laugh.
Is it a chance tomorrow?
Sorry, sorry, sorry.
It's okay.
Yeah.
Proceed.
The game of tomorrow, is it a chance to break the record?
My friend, with all my respect, you cannot ask him, you never win. Like I play 10 games. At the beginning, I think this question for you is not in the right direction. Huh? I don't need to break any record. We play one game. We draw. Simba never beat me, I can tell you. Simba never beat me. Eh? I changed. It's not the record about me. It's Yanga. Eh? It's the club. The club is bigger than me and the old people.
There is third question. Yes.
Miguel, good morning.
Money.
You're on top of the table, and if you win tomorrow's game, you will continue being on top of the table. While if you're not winning tomorrow's game, you'll be on top of the table. So how does that motivate you to win tomorrow's game?
Thank you for the question. Nice question. Yeah, we are in the top of the log, but the other team have one game in hand. We need to win because 3 points is very, very important. If we win, we can arrive normally. If the other team won the game in hands, we can be in the same position. But like every game, 3 points that are very, very important. Eh? And we take out the context from the derby. For us, especially for us as a coach, we need to win the 3 points more than the derby. I know for the fans, for the history, the derby is very, very important. But we need to think in the log. And this is a good, good question. I hopefully we can get that and continue in the top. Thank you very much.
Thank you. Fourth question.
Greetings, Coach.
Hi.
Good to see you again. Coach, I'm just trying to understand. I mean,
Will you introduce yourself, please?
Mthokozisi Dube from Far Post in South Africa. Coach, I'm trying to understand the mentality of the players when it comes to the derby, the approach. Do you find that it's different when they are playing a derby, like in terms of the approach and the desire to, is it different from any other game? Then, obviously, if you may allow me, just to find out how far is Skudu in terms of Skudu Makudubela, in terms of progress in your team?
How far is? Ah. Morning. Thank you for the question and thank you for people South Africa to come and to see this derby. It's an honor for us. Good question as well. I don't believe it's different the approach. Yes, everybody is more motivated to play this derby. Maybe you play a few times in life a derby like that. But don't forget, Yanga have 10 players, more or less 10 players in the national team, 7 players in the Tanzania national team, 3-4 players in the other national team. They have enough experience, huh? And to manage this situation, to anxiety, to arrive to the game and prepare well. I didn't see any change in the way we training. We training normally, we prepare a game, very crucial game, very important, but we want to play this type of game because you play against a very strong team and you need to be better than them. You need to prepare a master plan for to beat them, and the player, they are ready for that. But I don't believe it's too much different about the other team. Yes, the motivation is not the same when you play in away, when a team, like you know, everybody can come in to park the bus and wasting time, and the motivation is different. And play in front of this crowd is much, much better. The second question about Skudu is your countryman. I'm happy with him. He working hard. He was unlucky to be injured in the first game he played, and after it's difficult to come back to win a place in a team who is doing well, doing very well. But like every player in the team have a role, have a strong point, have a weakness point, and Skudu will be a help for us in some moment of the game, some games, like everything. But I'm very happy with him. I know the fans, they love him because he's make a show off and that, but we need as well efficacy. But I'm very happy with him. He's a good exponent from South African football. Thank you.
So your under 20 is doing great. The last question to the coach, Miguel Gamondi. The last question, please. If no question, then I can wind up the session before welcoming Dickson Job. Yes.
Coach, good morning.
Morning.
You had an incredible start of the season. You are going to play one of the team that have got very good quality as your team. What precautions do you take towards the coming match?
What?
What precautions do you take towards the coming match?
Thank you very much. As I said before, I think no doubt the both teams that are the best team in Tanzania. We analyze each other. For sure, the other coach analyze us, we analyze, we saw them. We know they have very strong point and they have weakness, like we have as well. In a derby like that, you can make a plan, you can make precautions, you can make everything, but when the referee is starting, you must be in the feet, in the legs of the players, and sometimes one mistake, something can change the game. And Johan Cruyff always say, the football is a game of mistake. The team who did less mistake will be the winner. And in a derby like that, the high tension, everything is about not don't doing mistake, easy mistake. I think this is the most important thing. And after, the team who will play better will put the ball in the net, for sure he will win.
Kwa upande wako Dickson, Kwa niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho, na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao tunaamini wamemaliza kile ambacho wanahisi tunaweza kukifanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson, na nakaribisha maswali matano kwake. Maswali matano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question, na yeye inabidi ajibu bonus question. Karibu kwa swali la kwanza
Naitwa Shomari, natokea Sport Msimu Job, mchezo huu una umuhimu gani basi kwenu ikiwa hamjapata matokeo kwa siku mbili tatu mbele ya Simba, lakini vile vile mmekuwa mkipata matokeo mazuri sana endapo anapokuwepo kiongozi wa nchi. Je, uko amani katika dabi hii ya Dar es Salaam aje kuwepo na Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
kuhusu kutopata matokeo, ameuliza swali la kwanza, matokeo mazuri.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Hata ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni normal kwetu. Yaani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo.
Asante, karibu swali la pili. Swali la pili, sogea hapa tafadhali.
Hiki huu ni mchezo mgumu kweli kweli, na ni mchezo wa tofauti sana, inawezekana kuliko hata michezo mingine ile ya ligi kuu ambayo mnaicheza. Kwenu nyinyi mmeupa uzito wa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Mambo, naitwa David Pasco. Jana jioni tuliona katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda ameahidi kila timu itakapopata goli atatoa ng'ombe moja moja kwa kila goli, kila goli ng'ombe moja. Hii inaenda kwa motivate vipi wachezaji?
Hiyo nayo ina nafasi yake kwa kile, kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho amekiona na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunapiga msosi, unajua.
Asante, karibu swali la nne.
Yes, naitwa James Evo, ni mwandishi wa Diki. Katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Simba umepoteza na unacheza kwenye eneo ambalo pengine ukifanya kosa ni rahisi sana kupoteza mchezo. Waambie mashabiki wa Yanga jinsi gani mmejiandaa kwenye eneo hilo la beki kuhakikisha kwamba mazoezi mazuri.
Kikubwa kwenye nafasi yetu tumejiandaa vizuri na tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Na katika mchezo wote unajua center back au beki yoyote nyuma anafanya mistake na maana ndo tunaweza kuruhusu goli, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuweza kupunguza makosa yetu au ikiwezekana kuyaondoa yote ili kuweza kupata matokeo.
Swali la tano na la mwisho.
Kwa majina naitwa Cosma Constantine. Job, mchezo wa mwisho wa dabi uliopita, unaweza ukatuambia morali yenu ni ipi kuelekea mchezo huu?
Unapokuja mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali iko juu na tutapambana kwa 100%.
Asante, swali la bonus, kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapa, basi tumkaribishe. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Pasco. Tunaamini kwamba mashabiki wanapokuwa wanakuja uwanjani wengi wao wanakuja matokeo yao kuona, lakini na pindi mchezo unapokuwa tofauti, Kwa kidogo kuna ghasia, wengine wanakuwa wanang'oa viti, wanafanya fujo mbalimbali, kitu ambacho sio kizuri, na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana imetumika sasa hivi kwenye kurekebisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji mzawa, una nini cha kuambia mashabiki juu ya wanapokuja matokeo yao uwanjani hapo yanakuwa tofauti na fujo ambazo wanajaribu kuleta, kuzingatia uwanja unafanya marekebisho?
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho litapotokea matokeo ya aina yoyote basi wawe watulivu, kwa sababu timu yao ni iko bora na iko nzuri, na tunaamini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri.
Ambie na Simba pia.
Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi na imani yangu sasa sijui wao. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tushiriki kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.
Asante Dickson, asante coach.
Thank you.
Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.
Thank you very much. Thank you very much.
Ya, ndugu zangu tumefika.